Nyambaya Cargo Masoko Cup imepewa nguvu na Nyambaya Cargo, CRDB, Chuo cha Taifa cha Utalii, Mkumbi Investment, Toshiba, Song'wa Traditional Clinic na Ari Rich Printers.
Wewe miwani kwani unavaa jioni? Kwani unavaa miwani?
Miwani ya ushindi ile, kila mechi navaa miwani ndio kupata ushindi. Tunahakikisha tunachukua kombe bila wasiwasi yote.
Bila hivyo?
Bila nini? Bila miwani hao?
Bila miwani.
Miwani lazima navaa kila siku ninayo.
Sema wewe unaona unatuzuga.
Miwani hapo na kombe tunachukua kwa uhakika kabisa bila wasiwasi yote.
Bana, leo tulitoka juzi Ilala, leo tumetoka Karume, imemwagwa milioni 1 kwa magoli 4. Si ndio? Na wana uhakika kwamba wanaenda. Nyie mna Veterinary. Na nafikiri umeona Veterinary walichokizungumza kwenye klipu yao ya mwisho, kwamba bana wao wanaanza kuchimbia stage kuanzia sasa hivi ya kufanya ushindi, yani wa kushangilia robo finali, na wanaitaka finali.
Mimi niwaambie Veterinary kwa kifupi wameyatimba. Sisi kama Mbagala Rangi Tatu msimu huu tumezamilia mashindano haya mpaka tunachukua ile kombe. Kwa hiyo kama wamejiandaa basi wasubiri sisi siku ya mechi. Mechi ya Alhamisi. Sio tutakuwa na mbunge wetu uwanjani hapa, sisi ndo Mbagala Rangi Tatu. Wazao wa mechi ngumu ndo sisi tunaitwa wazao wa mechi ngumu.
Wamesema msijidanganye na meya, wanawafunga.
Sisi meya yule ni shabiki wetu, sababu meya kuja pale kama ni shabiki wa mpira na kama shabiki akuja kutunga mkono sisi Mbagala Rangi Tatu. Kwa hiyo sisi kwanza tunajiandaa kwa timu yetu vizuri, kwa sababu tuna mwalimu wetu mzuri, wachezaji wazuri, mashabiki zetu kama kawaida wanavyoona mashabiki wana vibe la kutosha. Kwa hiyo nasema tukutane uwanjani.
Mwalimu, kuna kiburi fulani unacho mwalimu. Nini ni ya kijua ama?
No, confidence kwenye football. Sisi wote tuna wachezaji wa mwanzo mwisho. Tuna mwalimu mzuri. Kila siku tunazidi kuongeza baadhi ya vitu. Kwa hiyo sisi tunausoma mpira kwa sababu mwaka jana tulitoka hatua za mwanzo. Tukakaa tukasema kwa nini tumetoka hatua za mwanzo? Tukafanyia kazi mapungufu yetu, tukaboresha pale mwaka sasa tunakuja na timu bora kabisa.
Bana, nisimulia kidogo kuhusu ile game na Kigogo Fresh. Mashabiki waliambiwa uwanjani, wakapigiwa simu, walivyoingia goli mbili zikarudi.
Mashabiki zetu walikuwa wamechelewa, usafiri ulichelewa kufika.
Sure.
Sure.
Niliwaona nje ya uwanja lakini.
Kufika pale wengine wakawa wanasubiriana lengo waingie kwa pamoja. Kwa hiyo mkuja pale
Yaani sababu ni hivi, kwa nini wameingia tu goli mbili zikarudi?
Unajua sisi wale mashabiki kama nyuki wanapofanya washaji waonyesha wanakuwa na vibe sana. Kwa hiyo unakuta hata ile mpango mwalimu aliitwa wachezaji wake aongea naye, jamani, mechi hii tunaongozwa hatujafungwa. Kwa hiyo tunatakiwa tufanye 1 2 3. Kwa hiyo mipango ya mwalimu ndio kapelekea sisi kufanyaje? Tukarudisha magoli kwa haraka na tukawa tuna watafuta tupate goli la ushindi, lakini bahati mbaya hatukufanikiwa kupata goli la ushindi, tukapata pointi moja ikatuvusha kwenda hatua ya 16 bora.
Ile ilikuwa ni game ngumu zaidi kwenye msimu huu.
Kwa sababu mwalimu ni yupo, kwa sababu mwalimu yupo atajibu yeye mwalimu.
Mwalimu njoo bana tuzungumze. Kwanza ndo mwalimu pekee kwenye Masoko Cup mwenye gari.
Ndio kocha bora.
Mwalimu mwenye gari, uongo bana. Mwalimu vipi?
Safi, ongezea tu, sio mwenye gari, ndio mwalimu anayevaa suti. Masoko Cup. Okay, sawa, nashukuru, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi nasema kwamba kwanza tunamshukuru Mungu hapa tulipofika. Ukiangalia takwimu, ukiangalia historia kwamba kundi letu ndio kundi pekee limeingiza timu tatu robo finali. Nazungumzia Mbagala, nazungumzia Midizini, nazungumzia Go Fresh. Kwa hiyo unaona tumetoka kwenye kundi gani lilokuwa gumu na kundi dume. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba na kila mechi tunayocheza sasa tunacheza mechi ya finali. Tumecheza mechi na Midizini, watu wameona, watu wameshuhudia tukifanya. Lakini tukaenda kucheza mechi Kigogo, watu wameona, lakini tukaenda kucheza mechi na Temeke Market, timu ambayo sisi tunaangalia kama underdog, tunaingia kwenye ile mechi. Lakini tulikifanya, umo umeona, watu wameona, tamaki watu wameenda mezani, lakini mwisho wa siku mpira unachezwa uwanjani. Kilichotokea ndio hichi, sasa tunakwenda robo finali.
Sema Kigogo Fresh nimetoka kule, amesema aliishi mpaka liishe. Hata kama Masoko Cup kiisha wanataka mechi tena.
Kwanza wanajua kwamba wanacheza na mtu aina gani. Ushanielewa eh? Wanajua kabisa kwamba mimi ndio nadhani sijajua, nasema kwa upande wangu. Mimi nimekaa pale by professional na viti vyangu. Kwa hiyo najua ninachokifanya. Na maana unaona kwamba hata nikitanguliwa huwa natuliza tempo ya wachezaji, najua nifanyeje, goli zinarudi na tunasonga. Na hii tunakwenda robo finali, basi sisi tumejiandaa vya kutosha. Walimu waongeegi vitu vingi, mwalimu anaongea uwanjani na wachezaji wake. Mimi sio shabiki, mimi
Mpinzani ambaye unakutana naye kesho kutwa Veterinary, yeye ametuma salamu. Nafikiri clip sana Kidigo mle ndani. Vipi?
Siku zote unajua wanasema mpira unadunda lakini sio kwenye maji. Ushanielewa eh? Na siku zote kwamba kichwa cha nyoka hakibebi mzigo. Tukutane dakika 90, atakayoshinda ashinde, atakayefungwa afungwe. Mimi nasema siku zote kwamba dakika 90 ndio muamuzi wa mchezo wa mwisho. Mimi nimejiandaa, sisi tumejiandaa. Cha msingi tuombe Mungu siku ya siku ifike, basi tuone kwamba nani anastahili kwenda nusu finali.
Ushanielewa? Nadhani hapa nilipofika hakuna mtu anayehitaji kukutana na Mbagala. Hakuna mtu anayetamani kukutana na Mbagala. Wanajua Mbagala ni nani, wanajua salamu zetu. Wanajua mwalimu ni nani, president. Kwa hiyo
Vetenari wameniwekea 500,000, kama wakiwafunga wananipa mimi 500,000.
Yani kwa sababu kwanza wamejua hawawezi wakafunga kutufunga sisi, ndio maana hela wamekuwekea hivi. Na maana
Kama mimi yani unanichania mkeka brother.
uipate hiyo hela mwanangu.
Sasa unanichania mkeka.
Hawezi kupata hiyo hela. Hiyo pesa hawezi kupata.
Hao nipe kabisa.
Ikiwezekana mwambie bwana, matokeo yote nipeni hela nishikie. Hata kama mkitokea mmefungwa nyinyi basi hela mimi nichukue mimi kama watakupa hiyo pesa.
Kuna mwana aliahidi jogoo mbili, yule mwana black kama mimi simuoni leo. Sema anazichinja mbili hapa hapa, supu inanywa hapa.
Hajatokea na malaria.
Hajatokea.
Bwana malaria kidogo.
Anaumwa yule jamaa.
Anaumwa.
Masoko Cup imefanya soko lenu limekuwa maarufu sana. Yaani serikali ifanye nini hapa?
Sisi tunachotaka serikali hapa, kwa sababu soko letu kwanza limekuwa maarufu kweli, lakini kuna baadhi ya vitu bado hawaja kutuboreshea soko letu. Kwa sababu limejengwa lakini yani vifaa vinavyotumika kujengea sio vifaa vile vya kudumu. Kwa hiyo waje waboreshe zaidi, wajenge masoko lenye kueleweka kabisa, ni ile soko zuri lenye kupendeza la kisasa, sio vifaa kama hivi kenchi nini nini, mabomba madogo chini, kenchi kubwa juu, unaweza kama mdodo likashuka, lakini waje waboreshe, wajenge kwa ubora zaidi.
Jamaa wangu hapa ananiambia waboreshe soko ila wasilete vifaa vya kuchinjia. Atakosa kazi. Brother, tunachinja na mashine.
Tunatumia mashine, ni kisu si mashine bwana, mashine ambayo ni
Hutaki mashine hii ya mashine one time.
ile bado haijafikia level ndio moja level tunazihitaji, ila nahisi muda bado.
Hauitaki ama unaitaka? Bwana bwanga vipi?
Muda bado nahisi.
Bro vipi?
Fresh kama kawaida.
Kama kawa. Niambie.
Nashukuru Mungu wazee.
Mashabiki wenu ni wamama, yani mashabiki wanaoongoza kwa hapa ni wale wakina mama. Wale wanafanya biashara gani hapa?
Wale duka la Juma hatari kweli. Alafu pokea hizo salamu sasa tumezipokea.
Wako watatu tu lakini kama mia.
Tutakutana uwanjani dakika 90.
Tunaweza tukaijaza bandari pale. Headphone moja ni unasikiliza mawasiliano. Babu anasemaje huko?
Babu, hamna saba, sio hamna babu. Mwenyezi hamna, Mwenyezi Mungu peke yake tegemea sisi. Tutategemea Mungu peke yake.
Babu anakuambia usijibu, usijibu.
Babu hana maneno sana. Sisi Mwenyezi Mungu ndio tunamuomba.
Kuna jamaa amesema kama wameweza kumchinja nani amesema leo. Kuna Temeke Market amechinjwa.
Ndio. Ndio.
Na anayekuja mwingine anachinjwa.
Kama kawaida. Kama kawaida. Unajua tuna Arteta. Arteta huyu. Hatuna pressure.
Bwana Arteta yupo.
Si yupo hapa Arteta. Yani huyu ndo Arteta.
Kocha bora.
Kocha bora. Hatuna pressure.
Sana mwalimu wetu. Wewe mwalimu tutakuoa sisi. Mwisho wa picha ameona kilichokuwa. Mwalimu akawajibu, bwana mimi kama mtanioa sawa. Ila mimi kazi yangu ipo uwanjani. Mimi nawafunga alafu naona.
Wewe akamaliza.
Tumemaliza kazi mapema tu.
Bana wewe. Mimi sijui nisemeje lakini fresh basi tutakutana uwanjani ila aliishi mpaka aliishe.
Wape salamu, wape salamu, wape salamu.
Niwapatie.
Kama amekupa laki hiyo 500,000 hiyo, wameweka 500,000, wamekuahidi,
Wameweka 500,000 kama nyie mkiwafunga wale sisi tunachukua 500,000.
yaani hiyo wakupe kabisa, halali yako. Sisi hatunaga dogo, Mbagala hatuna dogo, anatujua, tuliahidi hapa.
Jamaa akasema bana mabati 4 hapa vibanda 6. Ah, jamaa alizarau sana.
Yaani huyo anajisumbua, anajua anakufa tu, ndio maana anajiweka ahadi zote hizo. Anajua Mbagala tulivyo. Waulize studio wenzao, walitamba sana, mwisho wa picha wamelala siku 4 uwanjani kuloga, lakini mpira dakika 90 imefika, wenyewe wameshuhudia kama Mbagala tupo design tofauti kabisa. Hatuamini habari za kishirikina, sisi tunaamini mpira unachezwa uwanjani. Maandalizi mazuri, timu mzuri, kocha mzuri, basi utakuwa na matokeo utayapata tu. Waache waloge, waache huko, waeke kila aina design, lakini wanakaa.
Brother vipi?
Tunamshukuru Mungu.
Wewe ndio ulikuwa unawasema wenzio.
Ya, nakubali kwa hilo. Na nasemaje? Kama tumeweza kuiteka bunduki ya Temeke Market.
Bunduki mlichukua?
Tumechukua hii hapa, lete lete. Lete bunduki. Hii ya watoto wa Temeke Market. Na tuna mpango wa kubeba vyuma vya vetenari Mbagala. Kwa mzito. Na mkanda wake manake ndio huu. Ina maana hiyo wakati wote anafanya kazi ya kutulenga, lakini mika fundi huyu hapa mtaalamu.
Kaiteka bunduki.
Kaiteka na kuileta Mbagala.
Yaani ina nini bunduki? Mmeikagua naona ina ndizi.
Na kila kitu kimekamilika.
Mjegeje.
Umjegeje na tunakwenda nao Alhamisi huu. Wape salamu zao. Na watoto wa Kigogo wanatutaka acha tushughulikie ili tukishamaliza tutawafuata.
Achukue mabati pa.
Kuchukua. Yaani Mbagala ndo inayoongoza kwa kuiwezesha Tanzania mzima kwenye masuala ya kisoka. Wataalamu wa soka wanatokea Mbagala maana.
Hebu ambie jamaa wanakusikiza.
Wataalamu wa soka wanatokea Mbagala. Kuanzia Mbwana na wengine kibao kadhalika. Hata wanaopiga kelele Temeke huko baba zao wana nyumba Kisemvule, wana nyumba Msongola, wapi wanavuka hapa hapa. Karibuni Mbagala, waambie karibuni Mbagala kumekucha.
Likagua la risasi ngapi?
Hii ilikuwa na risasi kama 150, zingine zimeanguka, zimbaki tatu.
Hizi bwana.
Ndio hizo hapo risasi zake.
Hizi mbona bamia?
Wao walitunga kama ni risasi, sisi tulitafuna mdomoni.
Hizi zibaki bamia tatu ndio risasi tatu hizi.
Zingine tulizimwaga kule zikatafunwa, manake tulichekecha manake. Na hii inakwenda veterinary. Watakutana nayo.
Jegeje.
Huyu mjegeje atakutana nao, mimi nao. Yaani wape zao.
Kama risasi zimebaki tatu, umetisha.
Zimebaki tatu. Zingine wamebeba Temeke Market hizi.
Mzee wangu, huku nini?
Hii hapa ina maana wewe mwanajeshi tunapoenda vitani lazima uwe na begi la vitu vizito mgongoni.
Hichi kitu kizito hichi.
Hichi kitu kizito mwanajeshi lazima ukaze.
Ili bomu.
Hii ni bomu manake. Yaani nachekecha zikiisha natupa.
Bana, Masoko Cup 2024. Kuna jamaa unjoo mwanangu. Huyu jamaa aliumwa shingo alafu akapona kwenye game. Waangalie kamera. Watu wafupi vipi?
Kwaje kama kawaida, fresh na kwaje?
Mambo baridi.
Kama kawaida. Vipi?
Umevaa hii, wewe ndo unawafelisha wana manche.
Naficha vipi sasa? Tunachukua ubingwa? Niambie.
Leo umu shingo.
Ah, shingo nishapona ndugu yangu. Nishapona kabisa yani. Tunatafuta taratibu nyingine yani, nitajua ugonjwa ni umwe. Yaani natafuta ugonjwa wa kuumwa, shingo nishapona. Sisi kazi imeisha. Nitaumwaje na shingo?
Kuna nani, kuna veterinary.
Tushapata taarifa zao. Sisi tushaandaa. Yaani wakati watulie kimya. Wasubirie mchezo wetu tunaofanyaje sisi?
Sema leo umepoa tajiri, leo sikuoni madamdamu.
Hamna, nishamaliza kazi ndugu yangu hapa najiachia tu yani hapa. Hapo fresh na luka yani.
Unaenda nyumba ndogo sasa hivi.
Ah, nyuma ndogo sina.
Kisemvule
Hapana, hapana kwangu kidogo kisongola. Niambie.
bila kusikiliza.
Kama kawaida au?
Bila
Ah, mimi nashukuru kitu kimoja yani kwa kuja kwenu Mbagala hapa kutuona sisi vijana au sio? Sisi tupo tayari kwa pambano lolote yani. Sawa? Sisi tupo tayari.
hata kama Yanga vipi?
Hata kama Yanga wache washuke tu, sisi tupo sawa. Wewe unaona mpira unaopiga? Kama Barcelona tuko hapa hapa hapa, watu wachukua mpira.
Sema kuna tabia moja unayo shekhe. Sikuonagi kwenye game na kuona mwisho tukishangilia. Wewe unakaa wapi? Unakaa wapi?
Kweli wewe unaangalia vizuri unavyoshuka. Wewe ukishuka katika gari angalia gari za magari yanavyokuja tu. Alafu niangalie mimi nipo wapi. Mimi muda wote nipo.
Laza game zako zote na kuona mwisho tu pale. Oyo oyo oyo.
Ah, ulikuwa hujui nilikwambia kitu. Sawa, si ndo wakongwe wa Mbagala.
Kwa kuna namna.
Kuna namna ipo ndio. Wewe nimekwambiaje siku zile? Waambie hao waje uwanjani matokeo utayaona wenyewe.
Usema kabla ya azana tukafa mtu.
Sasa kumbe unaona waje pale. Sasa tusubiri dakika za mwisho. Tunamaliza mchezo, maisha yameisha.
Wai Kisemvule, wai Kisemvule.
Hamna shida ndugu yangu.
Bana, sisi tumemaliza, tukutana uwanjani. Hawa jamaa watacheza na Temeke Veterinary. Benito Evans 2. Be there.
Nyambaya Cargo Masoko Cup imepewa nguvu na Nyambaya Cargo, CRDB, Chuo cha Taifa cha Utalii, Mkumbi Investment, Toshiba, Song'wa Traditional Clinic na Ari Rich Printers.